Hii ni crazy. Monday asubuhi siafu zimeamkia kazi. Na siafu zinakuanga organized. Hii ni kazi ya mjengo lakini bado zina match. Foreman akoza 1 2 3 4 1 2 3 4 until akanotice kuna kigap fulani katikati ya wasee. Na hiyo position ya nani? Jonte mwenyewe, mlaguzi wa madawa za kulevya. Jonte hiyo weekend ni kama amekuwa busy sana, alipiga sherehe excess. Sasa ako na hangover. Sikia venye anang'orota. Kidogo kidogo ndo huyo foreman amemkuta. So foreman alikuwa anaenda akimpigia kelele, namwambia wengine wako mawe za 52, wewe hata ya kwanza hujapeleka, wewe hata ulianguka interview, tulikupatia kazi juu tunajua babako, kijana unafaa ujitume. Lakini hata Jonte hayuko huko, kitu inamsumbua ni venye wako siafuka dhao na amejulikana hayuko. Jonte alirudi kwa line, ndo anapeleka mawe yake ya pili. Wanawake wanabebeshwa leaves, wanaume wanabeba mawe. Hizo leaves zitawekwa chini, hizo sasa ndio zitakuwa kaa tiles. Foreman bado ako za 1 2 3 4 1 2 3 4. Cheki diversion yenye Jonte alipiga. 1 2 3 4 1 2 3 4. Alafu akarusha kamawe, akaenda kutafuta base ingine. Na this time alienda mbali, alipanda milima na akashuka mabonde. Jamaa ako na hangover, ni kama hiyo weekend alipiga kikrom na akachase na moshi ya kingwai. Pata kabase mahali juu, akaona hapa hapa foreman haezi nipata, na akaamua kujiekelea. Sikia kung'orota. Before hata Jonte aanze kuota, foreman ndio huyo tena. Na Jonte tutakosana. Nakwambia kasi babako ungekuwa na hii kazi, kwa CV yako uliandika jina upside down. Jonte bado anashindwa hii kweli inapatikana aje? Alirudi kwa line na this time foreman aliamua wacha Jonte abebe matawi na hao wanawake wengine. Juu inaonekana jamaa imechoka sana na ni hangover. Foreman bado ako 1 2 3 4, lakini bado wase wakishuka Jonte anapanda, na kama kawaida anatafuta beza kuna watu. Ndio huyo hapa na kamatawi anakatupa, alafu anaenda anadoze. Surprisingly tena Jonte akapatikana. Kumbe hii masaa yote kitu imekuwa ikimpeana ni venye anang'orota. Foreman kama kawaida, oh Jonte, wewe ndio tegemeo kwenyu, babako aliuza ng'ombe ndo asomeshe siafu, sasa ndio huyu wewe. Jonte alirudi kwa line na akoza tuza, sijafurahia, sijafurahia. So ashajua kung'orota ndo ilikuwa inampeana, na akiwa kwa line this time aliamua kucome up na plan. So kama kawaida autoka kwa line anarusha mawe alafu anaenda shughuli zake kudozi yani. Lakini sasa Jonte amechoka na hiyo routine, anaenda analala anakujiwa, anaenda analala anakujiwa. Aliamua wacha hii kazi ishe tu once. Na si kuquit, hakuwa na quit, alikuwa anataka kufanya kazi ishe haraka yani. So alienda kwa mlima juu, kibase fulani kinakaa ni kama mahali Moses alikuwa anaendea Ten Commandments. Foreman alinotice Jonte hayuko na akaulizia Jonte tena ameenda wapi. Kumbe Jonte alikuja na idea. Akaona hii ni ufala, hii kubeba beba kama we kamoja kamoja ni ujinga. Jonte aliendea mawe moja bigi, alijipeleka Kware, akakuja na mokoro wa makokoto. Cheki venye inatoshana. Siafu ziko za he, enyewe Jonte anatumianga vitu legit. Mdosi wao hajaiona hivyo. Ako na kitu moja common na Ruto. Anasumbuliwa na Gen Z. Jonte bado anasukuma. Ungeshindwa hii nguvu yote hiyo masaa yote alikuwa ameificha wapi? Ih, ih, ih. Hapo ndio masiafu ziliona huyu jamaa ako serious. Zikaanza kupanic, zinaenda kila mahali. Wameona Jonte ako serious. Dimanga, cheki vile inatoshana. Inakonga chini kuna kuwa na earthquake. Na ni siafu imeangusha. Cheki. Wow. Jamaa kumbe ilibomoa nyumba yote. Na ikabaki hapo ikiwaambia tumieni hiyo. Ita save time badala ya kuendea kamawe kamoja kamoja. Na akarudi base yake akalala. So hii story inatufunzaje? Usiwahi enda job na hangover. Pigia mdosi.